Kwa majina ni Hadija Abdi, mkazi wa Isiolo, mwanaharakati. Kwa leo ni kuongelelea about hii mambo ya kupoliticize Northeastern. Northeastern, I think it can't be politicized kwa sababu it is, first thing, it is an arid area. Hawa watu wa Northeastern sana sana, mimi tumetoka huko, mostly tuna survive na NGOs. Kuongea tu kweli, NGOs ndio wanakuanga mstari wa mbele, kipaumbele kusaidia ile region. So when watu wakianza kukosa kama maji, infrastructures and what have you, wale watu kama NGO sahii zimesitishwa from the devolution, tuko na ma MCA, tuko na ma MP, tuko na ma women rep in those areas. So hatuwezi politicize Northeastern. It is just because the politicians, they are not working. Wenye kwa ground hawafanyi kazi, na that is in real sense, hawafanyi kazi. Sasa kama saa hii watoto wanarudi shule grade 10, mtu anaishi Elwak, mtoto anaenda anaishi Elwak ataingia grade 10 in which class? Ni class gani iko grade 10 in Elwak? Can somebody come and tell me there is a class in Elwak grade 10? Ama kuko na mahali hospitali imeimarishwa in Elwak? Hata si Elwak peke yake, in Northeastern, in Garissa, in Wajir. Tell me, because Northeastern is in Isiolo, Garissa, Mandera na Wajir. That is the Northeastern. Mtu ajitokeze tu aniambie, we madam, umeongea ati uongo. So it is not a political arena in Northeastern. Na msifikirie ati mtakuja kuomba kura kwa sababu ya Northeastern, ati umekuja ukafanya ukafanya. So people from the north, be wise. Ma-Gen Z wa the north wachukue kura zao. Chukueni kura kipande kipande, kila mtu akuwe na kipande chake, na msikue lured na pesa. Kila mtu aangalie ile shida amekula kutoka utotoni mwake, alafu ndio utajua the real leader mwenye mtachagua. Don't be lured with 500 shillings, with 1000 shillings. Hiyo 1000 shillings hata ukitoka hapo uende naye supermarket, hakuna kitu inanunua, hakuna kitu inakusaidia naye. Mzazi amebeba maji na punda for how many years? How many years mtabeba maji na baisikeli? Mlisikia wapi? Sasa in this generation, watu wa Northeastern, watu yangu, there is no generation sasa watu wanafanya kazi na punda ama baisikeli. You should wake up and choose your leaders wisely. Wisely kabisa. Jua mwenye mnapigia kura and you stand up for your rights as the people of the Northeastern region. Wanasiasa, keep off. If at all you have not worked for the people for Northeastern, kaeni kando venye mlikuwa mnakaa. Our president, Mr. Samoei William Ruto, even me, I challenge you currently, kwa sababu you are the head of state, you are the commander in chief, you have all the powers. Wacha kuangalia 2027. You are so ambitious in 2027, well as you have ya hawa viongozi wako chini yako wanakuunga mkono kila siku, ni kusema two term, two term, two term, two term, kukufurahisha wewe, lakini kwa ground hakuna kitu yenye inaendelea, hakuna kitu inaendelea, Mr. President. So as for you as the commander in chief, kuja kwa ground, angalia we mwenyewe zile vitu ulikuwa umeambiwa, sijui shule imesainiwa, sijui shule gani imefunguliwa, enda kwa hiyo maskani uone kama ilifunguliwa ya ukweli. Don't be told. To my fellow activists all over Kenya, the 47 counties, we have activists. Na activist ni mtu mwenye amejitolea mhanga kutetea haki za wengine wenye hawana sauti. So I urge you, fellow activists, as we start in 2026, hii mwaka ni mwaka ya siasa because the next year we are going to elections. Don't lose your focus. Don't lose your focus being an activist. Usikuje ukanunuliwa ukaanza kusema ati mambo ya two terms, sijui five term, na unajua vizuri venye raia wamekula shida. Tumekula shida za barabara, Shida za mahospitali, shida za nini, itabidi tuangalie viongozi because even as activists we have votes. That is what I'm saying. I'm not a politician when I say so. We have votes. Hata mimi utaniona hiyo tarehe ya kupiga kura, hata mimi utaniona kwa debe nikienda kupiga. Alafu kuko na wanasiasa, siwezi wataja kwa majina lakini mnajijua, you know very well with your heads. Kila wakati usiku na mchana mnasema William Ruto two term. We are seeing you two term, two term William Ruto. Lakini kwa ground raia wanalia. Mnasema two term ndio urudishwe two term tena, whereas you have done nothing. You can mwezi kuwa mnadanganya raia kila siku. I want to challenge you people from the north. I being the first one. Unaona? Yani mkokoteni. I think hata punda zenyewe haziwezi survive hiyo area. People are working with bicycles and donkeys to fetch water. Hakuna hata choo. Choo ya kanjo iko wapi hizo area? Kila county iko kuna choo za kanjo. Nairobi County iko kuna public toilet. Kila mahali kuna public toilet and sanitation. Lori za bulldozers na zile za clean water ziko. Where are they? I am asking the politicians for Northeastern. Ziko wapi sanitation toilets? Ziko wapi? Kwani Northeastern si Kenya? It is supposed to be equal. A person in Northeastern and a person in Nairobi should be enjoying the same government infrastructures.